What kind of problem are this, God?
Ajali, ajali, ajali! Yesu wangu, kwa nini jamani? Nilijua tu wewe mpumbavu lazima utaniletea maafa tu. Mpuzi sana wewe, unataka kuniua au? Sijui umezaliwa na wazazi wa namna gani wewe kijana. Ona sasa nitafanya nini mimi? Mpumbavu kabisa wewe. Bwana mkubwa, samahani sana mzee wangu. Ni huyu dereva mpumbavu ndio amesababisha haya yote. Mjinga sana huyu, mpuzi kabisa. Muda wote huo bosi wa huyu dereva akiwa analalamika, jamaa amejiinamia tu pale chini. Mzee akamuita kijana kwa jina lake. Liberty, sijui uhusiano ulionao na huyu bwana hapa ambaye analalamika sana, ila mimi na wewe tutamalizana vizuri. Ingia kwenye gari. Bosi akauliza, mzee unampeleka wapi? Polisi eh? Kijana mshenzi kabisa, anataka kutuharibia tu magari yetu. Mzee akamjibu kuwa huyu kijana unayemsema vibaya hapa ni mtoto wangu wa kwanza, ni mtoto wangu kabisa huyu, na huyu unayemwona hapa ni mtoto wangu wa pili. Basi ilikuwaje mpaka maisha ya Liberty, mtoto wa tajiri hapa mjini, yakawa magumu kiasi hiki? Jamaa analala sehemu mbovu, anakula chakula kibovu na kufanya kazi ya kawaida sana. Tofauti na mdogo wake, yeye anaishi maisha ya kifahari akiwa anaponda raha kwenye mjengo wa baba yake. Hii hapa ni Billionaire Sons na mimi ni msimuliaji wako Daniel, na hii ni Nova Recap. Twende pamoja. Leo katika chakula cha usiku yupo mzee tajiri pamoja na vijana wake wawili. Huyu ndio mtoto wa kwanza anaitwa Liberty, na huyu jamaa bisho bisho hapa amesuka zake vizuri, huyu ni mtoto wa pili anaitwa Kesta. Sasa Liberty anaamua kupasua jipu leo. Anamwambia mzee wake kwamba baba yangu, umekuwa ukinilazimisha sana kufanya kazi kwa bidii kwenye kampuni zako, ukitegemea tupate pesa nyingi kama familia, ila hivi leo mi nimekuja na jambo langu. Wote wakakaa kimya kumsikiliza kijana ana jambo gani. Liberty akaendelea, baba, mimi ninachoomba unipe share yangu ya urithi, nikaanzishe kampuni yangu. Siwezi kuendelea kupambania pesa ambazo zitakuwa za familia nzima. Mzee akauliza, kijana, unasemaje unataka urithi wakati hata bado sijafa? Unaniona mimi ni mzima wa afya kabisa, halafu unataka urithi kweli kijana wangu? Jamaa akaitikia, father, hata kama hujafa, mimi naomba urithi wangu nikaendeleze mipango yangu mimi mwenyewe na nitakuwa tajiri sana mzee wangu, we nipe tu hela yangu. Liberty, mambo gani hayo mwanangu? Siwezi kukupa share yoyote ile, upumbavu kabisa huo. Mzee akagoma kutoa urithi kumpa mwanawe Kesta ambaye ni mtoto wa pili katika hii familia, na yeye akachangia, bro, unawezaje kuomba urithi wakati baba yetu unaona kabisa yuko hai hapa? Huo urithi unaenda kufanyia nini? Liberty akaona hawa sasa wote wawili wapo upande mmoja, hawapo upande wangu. Hivyo akaona isiwe tabu, kama njia ya demokrasia imeshindikana, basi ngoja tujaribu njia ngumu. Jamaa akaanzisha mgomo nyumbani kwa baba yake. Kwanza kabisa akafanya attempt ya kutaka kujiua kwa sababu amenyimwa urithi. Hivyo Liberty akaingia zake room, akaamua kujikata mshipa wa damu mkononi mwake ili apoteze maisha kwa kukosa damu. Ila jaribio lake likashindikana baada ya kukutwa na mpenzi wake akiwa anavuja damu. Mrembo akapiga ukunga wee hadi mzee na ndugu wa Liberty wakafika pale kumsaidia. Jamaa baada ya kurudishwa kutoka hospitali, bado ajenda ya urithi amebaki nayo mdomoni mwake. Jamaa anataka urithi wake. Basi mzee akaona okay, mtoto akililia wembe mpe ajikate. Akamuita Liberty sebuleni ili ampatie urithi wake ambao alikuwa anautaka. Mzee akawaambia wanawe kuwa hapa mkononi mwangu kuna documents za urithi wenu na nimeugawa pasu kwa pasu, hivyo mnatakiwa kusaini ili niwakabidhi hizo mali zenu. Mzee alivyompa Liberty zile documents, jamaa wala hakusoma, akafunua funua tu pale, kisha akamtisha mzee wake akimwambia kuwa wala sihitaji mwanasheria kukagua hizi karatasi, kwa sababu najua ukinizingua tu mzee nitarudi hapa na nikiwa na sura mbaya ambayo hamtaielewa kabisa. Jamaa akamchukua demu wake na kuondoka naye akienda kuanzisha maisha mapya baada ya kupewa utajiri wa mabilioni ya pesa kutoka kwa baba yake ambao umeambatana na real estate pamoja na makampuni mbalimbali. Baada ya miaka kadhaa tunamuona jamaa Liberty akiwa na demu wake yule yule wa mwanzo. Wamekaa kitandani, umaskini umewapurura vya kutosha, hamna tena AC, sasa wanatumia feni tu. Yaani kiufupi jamaa maisha yameshakuwa magumu, amerudi tena kwenye umaskini. Mabilioni ya pesa yote ameyatapanya kama mwana mpotevu, na hapa ametulia tu anasikilizia simu ya baba yake kama atapigiwa baada ya kumbipu. Mrembo anamuuliza mchizi, hivi baba yako atapiga simu kweli na pesa zote tulizozipoteza jamani? Mwamba anaitikia, babe usijali, atapiga tu simu, mzee ananipenda sana yule.
Baada ya dakika chache tu kupita, mzee akapiga simu kwa Liberty, simu ambayo ilikuwa kama mkombozi kwake, akiambiwa arudi nyumbani. Liberty baada ya kukata simu tu akamwambia demu wake kuwa achana na haya mauchafu yaliyokuwa yanatustiri, twende tukaogelee pesa kwa baba yangu. Basi wakajikusanya pale na kusepa mpaka maskani kwa mshua. Baada ya kufika tu pale, Liberty anamkuta mdogo wake akiwa na baba yake kitandani. Mzee amelala anaumwa hoi. Mzee akafurahi sana baada ya kuwaona wanawe wote wawili wakiwa pamoja. Basi akaanza kuwapahusia akiwaambia kuwa katika haya maisha undugu wenu ni bora kuliko mali mlizonazo. Wewe Liberty ulitaka urithi na nikakupa, lakini mwisho wa siku umeutumia na umetumia pesa zote hovyo na zimeisha. Mali hizi zote zilizobaki hapa ni za mdogo wako Kesta. Wewe huna chako maana ulishatumia zote. Kesta mwanangu, nakuomba usimtupe kaka yako, hata kama hana kitu chochote, msaidie tu hivyo hivyo. Naamini ipo siku atajitafutia hekima ya kufanya kazi na apate pesa zake mwenyewe. Mzee baada ya kuzungumza maneno mawili matatu tu, sharp akakata roho. Watoto wakaanza kumlilia mzee wao, inakuwaje baba umeondoka mapema, umetuacha hapa. Waswahili husema jasiri haachi asili yake. Siku moja baada ya mzee kufariki tu, Liberty tunamwona anaingia ndani hapa, amekuja kukutana na mdogo wake. Jamaa akaanza kumuongelesha mdogo wake. Yo, sasa mdogo wangu, inakuwaje mzee ameshafariki na maneno yake ya mwisho si unayakumbuka? Si ulimsikia mdogo wangu? Mimi bro wako kama unavyojua, nipe hata mtaji tu nikaanze kujitafuta na kampuni yangu. Kesta alimaindi sana akimuuliza brother yake kwamba inakuwaje tumetoka kumzika mzee jana tu, watu hata hawajamaliza kutoa rambirambi, wewe umeshakuja kuniomba hela? Liberty akaona ehe, isiwe tabu mdogo wangu, basi nitakutafuta baadaye, nenda nenda kapumzike, ila usinisahau Kesta, usinisahau. Jamaa roho imekomaa kwelikweli, hawazi sana kuhusu kifo cha mzee wao. Yeye anawaza tu wapi atapata pesa akafanyie mambo yake. Basi baada ya muda kupita, jioni wakiwa wametulia hapo, Kesta yuko zake na laptop anapiga kazi. Liberty akaanzisha mazungumzo yake. Mdogo wangu, vipi sasa tuzungumzie ile issue yetu, muda unaenda unajua, na mimi nahitaji pesa saizi ili niweze kujianzishia kampuni yangu. Kesta akamwambia mchizi kuwa bro, nitakupa nyumba, nitakupa gari, nitakupa naila milioni 300. Liberty baada ya kusikia hivyo tu akashtuka. Kesta, unanipa hela zote hizo bro? Wow, wow. Kesta akaendelea kusema kwamba nitakupa hivi vitu vyote kwa condition moja tu. Achana na Ani mpenzi wako, kaa mbali naye. Ukimwacha mpenzi wako nitamchukua. Baada ya hapo nitakupa hivi vitu vyote nilivyokuahidi. Liberty akapiga zake mahesabu akaona, we usinitanie hapa, nimekamatika, ila niache pesa kisa mapenzi? Huo upuuzi siwezi kufanya. Mtazamaji, tuandikie maoni yako kwenye comment. Ingekuwa wewe upo kwenye hii position ya Liberty, ungeweza kukataa pesa? Ungeweza kukataa mapesa yote hayo kwa sababu ya mpenzi uliye naye? Sijui, tuandikie hapo chini. Basi Liberty akaona isiwe tabu, ngoja nikabonge na mwanamke wangu. Liberty akamfuata Ani na kumwambia kuwa mpenzi, mdogo wangu ameahidi kunipa kila kitu ninachokitaka ila kwa condition moja tu. Mrembo akaitikia, ehe, ipi hiyo? Jamaa akamjibu kuwa swadakta, kaa kitako nikueleze. Sasa natakiwa kukuacha wewe uende ukawe na yeye, yani mkae kama kwenye mahusiano ya kimapenzi hivi. Ani akaona ni upumbavu gani huu? Yaani mnataka kubadilishana? Mnahisi mimi ni bidhaa au vipi? Mambo gani haya unaniletea Liberty? Mrembo alikasirika sana kutokana na maneno ambayo aliyasikia kutoka kwa mpenzi wake Liberty. Mrembo aliinuka na kwenda moja kwa moja mpaka kwa Kesta. Alipofika, nilijua tu wewe lazima unanivizia. Nilijua tu, mpumbavu kabisa wewe. Unahisi unaweza kuwa na mimi mwanamke mzuri kiasi hiki kirahisi rahisi tu hivyo? Mwanaume wewe, hata kama unayo pesa huwezi kunipata kirahisi namna hiyo. Basi mrembo baada ya kumaliza kutapika nyongo yake akarudi moja kwa moja hadi chumbani ambako alikuwa na mpenzi wake Liberty. Liberty alimaindi sana akimwambia kuwa inakuwaje unaenda kumgombeza mdogo wangu, unakurupuka tu, mi tayari nimeshapanga plani alafu wewe umeenda kuiharibu. Mrembo akauliza, plani gani hiyo babe ambayo wewe umeipanga? Mchizi akamjibu kuwa mkubalie mdogo wangu, akishanipa pesa tu tunakimbia nazo mbali sana, tunaenda kuanzisha biashara huko mbali na yeye hataweza kutufikia. Mrembo akamjibu mchizi kuwa biashara gani bebi ya milioni 300 unaweza kufanya wakati wewe umepoteza mabilioni ya pesa kwa kula bata tu?
Na huo ndio ulikuwa urithi wako, utaweza milioni 300? Basi Liberty akamkalisha demu wake chini na kumpanga vizuri mpaka Manzi akaelewa somo. Basi baada ya muda kupita, Ani akaenda zake chumbani kwa Kesta na kumuomba msamaha kwa matusi aliyokuwa amemporomoshea hapo mwanzo. Kesta akamuuliza Ani kuwa si unajua, lakini ikiwa nikitaka nikuoe basi nitakuoa tu. Mrembo akajibu kuwa najua ndiyo, nitaolewa na wewe na unaweza kuufanyia chochote mwili wangu, lakini moyo wangu haupo kwako kabisa, upo kwa kaka yako. Kesta akamwambia mrembo kuwa kusanya vitu vyako vyote, leta chumbani kwangu, kuanzia sasa wewe ni wangu. Siku iliyofuata Kesta akamuita brother wake sebleni ili kumkabidhi mali zote alizomwahidi. Basi Ani akiwa pembeni, mchizi anamwangalia kwa jicho la kumtamani, lakini ndio hivyo tena, mpenzi si wake. Basi wakiwa wanapiga stori, Kesta akamwambia bro wake kuwa kesho uje ofisini kwa ajili ya kuweka sign kwenye mali zako. Liberty akaona oho, hapo sasa ndio shwari, haina noma, pesa zingine hizo zinatarajia kuingia. Baada ya kurudi kutoka ofisini kusaini makaratasi, jamaa akaingia moja kwa moja mpaka jikoni na huku anamkuta Ani demu wake wa zamani. Jamaa akaanza kumsimulia Ani, leo nimesaini karatasi nyingi sana, yani nimesaini tu shwa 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 za majumba, za magari, za mahela ya kutosha, nimesaini tu. Basi mrembo akamuuliza contract ziko wapi? Mchizi akamwambia ziko hapo room, njoo uzione. Basi wakaongozana moja kwa moja mpaka chumbani. Basi alipofika mrembo akazichukua karatasi na akaanza kuzisoma. Baada ya kuzisoma akamuuliza Liberty, wakati unaweka hii saini ulisoma hizi karatasi? Mchizi akajibu kuwa sasa mimi nisome za kazi gani wakati ni bro wangu hawezi kunidhulumu. Mrembo akamwambia kuwa kwenye huu mkataba mdogo wako amekupa pesa, ila kila kitu kipo kwa jina lake mpaka pale atakapojihakikishia kuwa mimi na wewe hatupo pamoja tena. Na pia amesema ukijaribu tu kukimbia na mimi kokote kule utakakokwenda, mali zote zitanyang'anywa na kubaki kwa jina lake, hutabaki na kitu chochote. Liberty akaona da, mbona hapa kama nimepigwa za uso. Mchizi akaanza kulalamika kuwa hapa nimetapeliwa na mdogo wangu, ila fresh tu, pesa si bado zipo, wacha tukimbie nazo hizi. Mrembo akamjibu mchizi kuwa kukimbia na pesa haina maana yoyote, wewe ulipoteza zaidi ya bilioni 2 kwa muda mfupi kabisa, ndio uweze kweli kutengeneza milioni 300 ije kuwa mabilioni ya pesa? Sina imani kabisa na wewe. Basi mrembo akagoma kuondoka na Liberty, akachagua kubaki na Kesta ambaye ni ndugu wa mchizi, na wao wakaanza maisha mdogo mdogo, ila wakati wote huo Kesta hakuwahi kumgusa kimwili mpenzi wa kaka yake. Liberty kama kawaida yake akachukua pesa na gari na akaamua kusepa kwenda zake kwenye nyumba ambayo amepewa na mdogo wake. Jamaa baada ya kufika kule kama kawaida akaona ngoja kwanza niupumzishe moyo kwa kuumwagilia. Kwanza jamaa akaita mademu wa kutosha nao wakaanza kulabata. Maisha ya Liberty yakawa kama maisha ya Makibuga, pesa anayo ya kutosha, lakini badala ya kuwekeza yeye anawekeza tumboni. Siku moja mchizi anamvuta demu mpaka nyumbani kwa kaka yake ambako kimsingi tayari alishafukuzwa pale. Jamaa akamleta jimama akaingia naye mpaka ndani, huku Ani ambaye ni mpenzi wake wa zamani anaangalia tu. Ani aliumia sana, lakini sasa hana la kufanya kwa sababu yeye hayupo tena kwa Liberty, yupo kwa Kesta. Maisha yakiwa yanaendelea vyema nyumbani kwa Kesta pamoja na Ani, jamaa anahakikisha binti anakula vizuri, anafanya mazoezi, anafanya vile vitu ambavyo roho yake inapenda. Huwezi amini, siku zote hizi mchizi hakuwahi kumgusa manzi wa bro wake hata mara moja. Kesta akampa Ani maana ya mapenzi na maisha ya kitajiri, akampeleka chuo kusomea fashion mpaka binti akagraduate na kuanza kufanya kazi zake mwenyewe. Liberty yuko zake kwenye nyumba mpya, anaponda raha, pesa za ndugu yake ambazo alipewa akawekeze, jamaa ameleta baa kwenda kuweka mtaji. Maisha yakaanza kuyumba tena kwa upande wa Liberty. Pesa ameshazimaliza, akili ikaanza kumkaa sawa. Jamaa akaanza kuyakumbuka maneno mazuri ya mpenzi wake ya zamani kwamba nilikwambia huwezi kuwekeza hizi pesa, utazimaliza tu ndani ya muda mfupi. Ila sasa kama ujuavyo, jamaa hakusikia na sasa pesa imeisha na umaskini unaanza kupiga hodi nyumbani mwake. Liberty hana kimbilio tena, anawaza kurudi kwa ndugu yake Kesta. Leo alfajiri na mapema, jamaa ametega hapa nje ili aweze kumpata mdogo wake. Hii ni baada ya kumpigia dogo simu nyingi sana na jamaa hakuweza kupokea. Hapa tunaona kuwa Liberty anambembeleza mdogo wake akimwambia kuwa nimebakiwa na milioni 100 tu, naomba unisaidie mdogo wangu.
Ni mpumbavu mimi na ni upumbavu wangu, naomba unisaidie kuwekeza mdogo wangu. Kesta akamjibu kuwa sasa hivi naenda kazini, basi jipange ili jioni uje nyumbani tuongee vizuri. Jioni imefika tu, mchizi akawahi nyumbani kwa mdogo wake ili akajifunze kuwekeza. Basi Kesta hakuwa na hiana, akaanza kumfundisha braza yake namna ya kuwekeza kupitia kiasi ambacho alikuwa amebakiwa nacho. Libert akawa anatia juhudi sana katika biashara, maana tayari alishafikia kula msoto wa kutosha na ameshajua kuwa hana msaada mwingine tena endapo atapoteza pesa alizobakiwa nazo, na hivyo njia pekee iliyobaki ni kutia bidii katika kazi. Libert amebadilika, jamaa akawa anakesha usiku kucha ili kufidia muda anaopoteza pale ambapo mchana mzima ameshinda kwenye vikao. Baada ya miezi kadhaa, tunamwona Libert anarudi nyumbani leo akiwa na furaha sana, kwani tayari amefanikiwa kupata faida ya dili lake la kwanza. Kesta akajua kabisa kuwa hapa basi brother wangu ameiva na anaweza kufanya kazi vizuri na kutunza pesa ambazo anazipata. Kesta akaona sasa ni muda mwafaka wa kuweka ukweli wote wazi. Hivyo akawa amemuita Ani na kumwambia kuwa najua unampenda bado brother wangu hata kama upo na mimi. Hivyo nakuomba basi uweze kuhamisha vitu vyako vyote kutoka kwangu na uvirudishe kwa mpenzi wako, ambako huko sasa ndiko moyo wako uliko. Tulikuwa pamoja na sikukufanya kitu chochote kwa sababu ilikuwa ni njia mojawapo ya kumfundisha brother wangu pale anapokosea. Baada ya mazungumzo haya, Ani alimshukuru Kesta kwa kumfundisha brother wake uwekezaji, na penzi kati ya Ani na Libert likarudi tena limetaradadi. Wagwan wagwan. Hii ni Nova Recap na mimi msimuliaji wako Daniel. Tukutane tena wakati mwingine, lakini pia usiache kusubscribe, kugonga like, lakini pia kuweka comment yako hapo chini. Umeionaje hii story? Jina langu ni Daniel kama nilivyokuambia. Till next time, ciao.